Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christine Mzava. Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami niungane na wenzangu kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pili kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na Naibu wa Katibu Wakuu, lakini kiujumla wake viongozi wote wa taasisi ambazo ziko chini ya wizara hii kwa kweli wanajitahidi sana na tunazidi kuwatia moyo. Mheshimiwa Spika, wizara hii imepata wachangiaji ambao wengi wanaonekana kuifahamu vizuri wizara hii na shughuli zake, na wanatoa hoja ambazo kimsingi ndizo zinazoendelea katika maisha yetu ya kawaida. Na mimi leo hapa mchango wangu ningependa kutoa katika maeneo hayo ya kawaida, kwa sababu pengine ndio nitaeleweka kiurahisi zaidi. Mheshimiwa Spika, swala la umuhimu wa kuimarisha elimu msingi, hilo kwa kweli halina ubishi, kwa sababu wizara hii ndio inayosimamia udhibiti wa ubora wa elimu. Hilo lazima tuendelee kulisisitiza. Kama ambavyo tuliona jinsi ambavyo mitaala yetu inaonekana kuwa haiko sawa, tukafanya jitihada ya kukaa pamoja na kushauriana nini kifanyike. Vivyo hivyo, ningetamani sasa swala la wanafunzi au watoto wanaotoka kule vijijini, kwenye majimbo hasa ya vijijini ambayo hayana wafanyakazi au watumishi wa kutosha, hususan walimu, kwa kweli lifikie mahali lipate jibu. Kwa sababu sioni kwa nini wizara iwe na furaha ya kuendelea kutoa mtihani mmoja kwa wanafunzi wote wakati wengine hawana walimu. Mimi naona hiyo sio kuwatendea haki. Na hapo mwishoni na pengine tutashika shilingi, watufahamishe ni namna gani wanawasaidia hawa wanafunzi hasa ambao wako vijijini, kwa sababu wanakosa hiyo elimu iliyo sahihi bora, lakini pia inapokuja kwenye kupata nafasi za kuendelea juu wanazikosa, inapokuja kwenye fursa za ajira watazikosa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna maeneo ambayo yataendelea kuwa maskini maskini, duni duni, wakati tumeshasema kwamba elimu ndio msingi wetu wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, zaidi ya hapo nilikuwa napenda kuona katika haya mabadiliko tunayoenda nayo ya kuona kwamba sasa kwamba hizi shule za amali zitatusaidia katika kulitoa taifa hili kuondokana na ukosefu wa ajira. Sasa nilikuwa nataka nijue, tumeshasema kwamba tutajenga shule za kutosha zaidi ya 100 kwenye maeneo, tumejipanga vipi? Kwa sababu naogopa mwaka 2016 17 nilitembelea shule ya ufundi Mtwara, nikakuta ile shule karakana zake zinatumika kwa ajili ya mfanyabiashara mmoja wa ufundi na magari yake pale. Hakuna mwanafunzi anayechukua hiyo fani. Nikaenda Ifunde nikakuta mambo ya hivyo hivyo. Nilivyoenda Bwiru nikakuta mfanyabiashara naye kapewa karakana ile anaitumia kwa mambo yake, wako sio wanafunzi wawili watatu wanaenda kujifunza wanavyotaka. Lakini imeenda mpaka chuo cha ualimu kilikuwa pale mkoa ambayo kilikuwa kinafundisha masuala ya ufundi, nikakuta kinafundisha mambo tofauti. Sasa hofu yangu ni kuto kujidanganya kwamba tunaanzisha hizo shule nyingi ambazo zitahitaji vifaa vingi vya ufundi, halafu tusiviweke na tuseme kwamba tayari tumeshaanza. Kwa sababu kwenye ufundi au mafunzo ya amali hayana uongo, lazima tu ufanye lile ambalo linafanana na kumwezesha huyu mwanafunzi kufahamu inavyotakiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba pamoja na jitihada hizi ambazo tayari zimeshafanyika na tunazoendelea kuzifanya, basi tusiwe waoga katika kufanya maamuzi ya kuzisaidia hizo shule au hivyo vyuo vya ufundi. Mheshimiwa Spika, kwa mfano pia mwaka jana tulikuwa tumeona kwamba wale wanafunzi wanaochukua diploma za kawaida kwenye vyuo vya ufundi wasaidiwe nao kupata mikopo. Wanafunzi hao ndio tunaotegemea watakuja wengi sasa kutoka kwenye hizo shule ambazo tutazianzisha za amali. Lakini waliopata mikopo ni wachache mno, wachache sana. Kwa mfano DIT wanafunzi kama 116. Kule Mbeya Masti wanafunzi 114 na vyuo vingine.
Hivyo hivyo idadi ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa misingi hiyo inakuwa kama vile maamuzi yetu tunaenda nayo kwa woga woga fulani hivi. Mimi ningeomba tuangalie eneo hili ili tuwawezeshe wanafunzi wengi zaidi kuhitimu wakiwa wamepata hizi fursa za kiufundi vizuri na waweze kwenda kulisaidia taifa letu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, tumezungumza, nashukuru sana Mheshimiwa mhandisi mwenzangu ameyazungumza vizuri tu kuhusiana na masuala haya ya kusaidia masuala ya practical. Ukishakuwa kwenye maeneo ya ufundi lakini maabara zake haziwezeshwi. Siku hizi tunasema kuna teaching factory ziweze kumsaidia huyu mwanafunzi kulingana na mazingira yale ambayo ameshasema hapa tupate usuluhisho wa tatizo fulani, itakuwa haisaidii. Mimi naona kwamba vyuo vyetu vimekuwa vikijitahidi sana kubuni mambo mazuri ya kuweza kusaidia nchi yetu, lakini inapokuja kwenye kuviwezesha, mara nyingi utoaji wa fedha umekuwa ni mdogo. Sasa yawezekana fedha zetu ni kidogo, basi niombe taasisi zetu, niombe vyuo vyetu vikuu ambavyo vinafanya tafiti mbalimbali, sio tu katika kugawana hivi vilivyopo, tuongeze jitihada katika kubuni vyanzo vya mapato, ili sasa tunaposema tunaenda kwenye haya maeneo ya kuimarisha au kuboresha, basi fedha isiwe tena ni tatizo, kwa sababu tutazungumza lakini fedha hatutapeleka. Kwa kweli mimi nashauri sana vyuo hivi viweze kusaidiwa, vipewe fedha za kutosha, vijengewe maabara za kutosha, vijengewe hivi viwanda vya kujifunzia vya kutosha, ili sasa mwanafunzi anapotoka hapo awe amekomaa na aweze kwenda kuonyesha kwa vitendo kazi zake kwenye maeneo, na hata mwajiri atakuwa na furaha kumwajiri kwa sababu anamuona kabisa huyu sio kwamba anachukua mzigo, bali yeye anakuja kunipa faida. Mwajiri yoyote yule anampenda mtu anayemsaidia kumpa faida, hampendi mtu wa kumlea kama mtoto. Kwa hiyo kwa misingi hiyo nasema hivyo kwa sababu nimefuatilia kwa mfano chuo cha Mwanza cha ufundi DIT. Wale waliamua kuona kwamba eneo la Mwanza kuna faida ya wanyama wengi, ng'ombe wako wengi, basi tuanzishe mitaala yetu na kazi zetu zitakazoendana na kutoa jibu au suluhisho la matengenezo ya ngozi mpaka viatu. Kweli wale wanafunzi wanafanya kazi nzuri sana, na mlezi wao ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Wanafanya kazi nzuri sana, na hiyo sasa iendelee katika maeneo mbalimbali. Kila chuo kinyang'anyane, kiseme mimi naenda mkoa fulani, mimi naenda mkoa fulani, kulingana na nini? Na ile kazi ambayo wao wanaifundisha pale kwao. Hatutaki tena kuendelea kuona kwamba sisi tunatafuta fedha tunapeleka kwenye vyuo, vyuo vyenyewe haviturudishi fadhila. Lazima vipeleke fadhila ya moja kwa moja, ukiacha ile ya ujumla kwamba tumesomesha wanafunzi kadhaa, lakini sasa iwe hata mwananchi wa kawaida anaona matokeo. Nilikuwa kile chuo kule Trondheim, Trondheim chuo kile kinatoa suluhisho kubwa sana katika masuala ya uhandisi, kubwa mno. Ikitokea kuna jambo lolote lile, sijui watu wanataka kupeleka kebo, kwa mfano hizi marine cable za kwenye marine cables kuvusha labda kupeleka sehemu fulani, utakuta kile chondo kinaenda kufanya tafiti, kinatoa suluhisho za aina mbalimbali. Kwa hiyo hata sisi hapa Tanzania inawezekana tunazo workshop zetu nyingine nzuri tu, kwa mfano pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hivi tunawatambua vipi? Tunawasaidia vipi ili kuweza kusaidia jamii zetu inavyowezekana? Mheshimiwa Spika, basi mimi nashukuru, lakini naona kwamba kama ambavyo tuliujadili mtaala huu, basi hata namna ya kuutekeleza tutengeneze utaratibu maalum wa kushauriana ili tuende vizuri pamoja.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr.